Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo na wasalimu kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema, ametupa nafasi ya kukutanika katika mtandao huu asubuhi ya leo. Mungu akubariki wewe ambaye umechagua kujiunga nasi. Ni furaha yangu kukaribisha katika ibada hii ya Jumapili tarehe 19 mwezi huu wa 4 2020, mwaka wetu wa kuchukua milki mpya. Haleluya. Wale wanasema wale wenye huu mwaka ni wao waje wachukue wenyewe, basi sisi huu ni mwaka wetu. Hatuogopi majaribu, hatuogopi mambo yanayotuzonga, kwa sababu tunafahamu haya kwamba hata hili pia tutashinda. Amen. Glory be to God. Tumekuwa kwa juma la mafundisho mengi tu, na tukawa tunaangalia maisha ya Paulo akiwa mfungwa, na ikawa anatamanio moyoni kwamba apatikane mbele za Caesar. Caesar ni mtawala wa Kirumi. Paulo mtumishi wa Mungu alikuwa na shauku ya kufika mbele za Caesar na wakuu wote wa Roma ili ajaribiwe. Aliiona nafasi hiyo ya kuendeleza kile Mungu alikuwa amemuita kufanya, yani kuwahubiri mataifa habari njema. Ndiye alitumwa kwa wafalme, watawala na mataifa, na akajua kama anaweza fika mbele za Caesar, basi itakuwa ni nafasi yake ya kuweza kutimiza yale maono aliyonayo. Naongea hivi asubuhi ya leo ili kukuandaa kwa kile ambacho Bwana ametamani tushiriki Jumapili ya leo. Naitwa Pastor Ruwa, mchungaji wa Soul Harvest hapa eneo la Mombasa, Kenya. Kijiji kinaitwa Kiembeni. Karibu sana katika platform hii. Baba wa mbinguni, tunaposhiriki neno lako asubuhi ya leo, naomba ukatupatie kuyaelewa na kubarikiwa kupitia neno hili. Uinuliwe kwa ibada hii ambayo ni takatifu mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen. Nasema hata hili pia utashinda, amen. Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 28 ndipo mahali tulikuwa tunajifunza last Thursday, na napenda kuendeleza somo letu hili ya kwamba hata hili pia utashinda. Tulipokwisha okoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Nasoma Matendo ya Mitume 28 verse 1, mstari wa kwanza kuendelea. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Mstari wa 6, wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka kusema kwamba yeye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo ni mtumishi wa Mungu, yuko kifungoni, anapelekwa Roma kwa njia ya meli baharini ili akajaribiwe huko, na wanakumbana na dhoruba kali.
Wale wenye huu mwaka ni wao waje wachukue wenyewe.
Soma mlango wa 27 utaelewa habari ninayozungumzia hapa.
Basi sisi huu ni mwaka wetu, hatuogopi
Dhoruba kali, ikawapiga katika bahari, wakawa hawajui itakuwaje.
Hatuogopi mambo yanayotuzonga kwa sababu tunafahamu haya kwamba hata hili pia tutashinda.
Paulo akasimama katikati ya watu wote akawaambia, jipeni moyo, maana nilihakikishiwa na malaika wa Bwana ya kwamba lazima nitafika Roma, lazima nitafika mwisho wa safari yangu.
Amen. Glory be to God. Tumepigwa kwa juma ya mafundisho mengi tu, na tukawa tunaangalia maisha ya Paulo akiwa mfungwa, na ikawa ana tamanio moyoni kwamba apatikane mbele za Siza.
Kuna mahali nimelenga kufika na hapo nitafika, hata ingawaje dhoruba imeinuka dhidi yangu. Asubuhi ya leo naongea na wewe ya kwamba hata hili pia utashinda.
Siza ni mtawala wa Kirumi.
Paulo akawa ameshinda dhoruba ya bahari.
Paulo mtumishi wa Mungu alikuwa na shauku kufika mbele za Siza na wakuu wote wa Roma, ili ajaribu.
Wakabidi kuogelea mahali, maana meli imeshindwa na imevunjika vipande vipande, wakaogelea waende kisiwani.
Aliiona nafasi hiyo ya kuendeleza kile Mungu alikuwa amemuita kufanya, yaani kuwahubiri wale wenye upagani wao waliochukua wenyewe.
Walipofika kisiwani ndo wakagundua kumbe hiki ni kisiwa cha Melita. Na wakiwa kisiwani, basi akiwa wanakusanya kuni kwa ajili ya kujipea joto, maana kulikuwa na baridi kali na mvua inanyesha.
Na sisi huu ni mwaka wetu, hatuogopi majaribu, hatuogopi
Paulo akazungukwa na nyoka mkononi na akaumwa na nyoka. Watu wa kisiwa kile walijua ya kwamba nyoka wa huko wakiuma mtu, mtu huyo hawezi ishi, mtu huyo lazima atakufa ama atavimba mkono mara tu. Lakini huyu nyoka aliyemuuma Paulo, Paulo alimtikisia tu motoni na akaendelea na shughuli zake. Watu wakasema yamkini mtu huyu ni muuaji, ameepuka dhoruba ya bahari, sasa amekuja kuumwa na nyoka huku. Watu wanaweza kuhukumu wengine makosa kwa sababu ya misururu ya shida zinazowapata. Mtu ameepuka ajali na sasa amekuja kuumwa na nyoka. Haya ni mambo gani? Mtu huyu lazima ni muuaji. Lakini Paulo haikumsumbua kwa sababu kuna vitu Paulo alikuwa anaelewa maishani mwake. Kusoma mlango wa 27 kuanzia 21 hadi 25, Matendo ya Mitume 27 kuanzia 21 hadi 25. Paulo anaposimama mbele za watu anasema, malaika wa Bwana yule ambaye mimi ni wake. Alielewa kwamba yeye ni milki ya Mungu. Alielewa ya pili ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Anasema yule Mungu ambaye mimi namtumikia. Akasema tena yule Mungu ambaye mimi ni wake. Bwana asifiwe sana. Yule Mungu ambaye mimi namwamini amenitokea malaika wake na akanihakikishia lazima nitafika mwisho wa safari hii. Kwa hivyo usiogope wewe uliye katika meli hii pamoja nami. Tunaenda kufika hatima njema. Ndiyo tutapoteza vitu, lakini maisha yetu yako salama mikononi mwa huyo Mungu ambaye mimi ni wake, huyo Mungu ambaye mimi namtumikia, huyo Mungu ambaye mimi namwamini. Mambo matatu ambayo Paulo aliyaelewa, na ni muhimu wakati unaposema hata hili pia nitashinda, uwe kwanza unaangalia wewe ni wa Mungu kweli. Tumepewa nafasi ya kuwa milki ya Mungu asubuhi ya leo kwa kumkubali Kristo Yesu. Tulipompokea Yesu, wapendwa, tayari tulifanyika kuwa milki ya Mungu. Sisi si wetu wenyewe tena. Sisi ni watu wa Mungu na Mungu anashughulika na maisha yetu. Na hapo ndio leo nimechagua kuongelea asubuhi hii kitabu cha Zaburi mlango wa 103 na mstari wake wa 7, ndio mahali nataka niongee nasi asubuhi ya leo. Zaburi 103 mstari wa 7. Naongea na mtu asubuhi ya leo anayenisikiliza pale popote alipo. Zaburi 103 mstari wa 7, Biblia inaongelea Musa. Biblia inasema hivi katika hiyo Zaburi, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Mungu alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli akawajulisha matendo yake. Kuna haja ya watu kutoka mahali pa kumjua Mungu tu matendo yake, na tuingie mahali Musa alifika pa kujulishwa njia za Mungu. Wakati ambapo tunakumbwa na dhoruba, wakati ambapo misururu ya shida ni kama Imetufika maishani mwetu. Ni wakati wetu wa kuzijua njia za Mungu na kuzisimamia. Na last time niliongea kuhusu njia mojawapo ambayo tunaweza tukatumia. Njia za Mungu ziko katika neno lake asubuhi ya leo. Kitabu cha Mathayo 18:19 ya kwamba wawili wenu wakipatana hapa duniani kwa ajili ya neno lolote na waombe, Mungu ameahidi kutujibu. Mungu ameahidi kutupatia kama tulivyoomba. Asubuhi ya leo nataka ujue kuna njia za Mungu zaidi ya matendo ya Mungu. Kabla tuanze kuyaona matendo ya Mungu yakitendeka maishani mwetu, ni muhimu tuanze kuzijua njia zake. Kuna pahali tunaweza tukampata Mungu na tukayaona matendo ya Mungu. Anasema tukikubaliana hapa duniani wawili wetu kwa ajili ya neno lolote, yeye atafanya. Hiyo ni njia yake ya kutufanyia vitu. Nikasema hata unapoambukizwa COVID-19, hili gonjwa ambalo linatisha, tumeliosikia kila mahali, pale mahali unapofanyia kazi, pale mahali ambapo unaenda kununua chakula, pale mahali ambapo hata unapitia kila wakati, ile gari unayopanda kila wakati, unaweza ukajilinda sawa kwa kuvaa vile tumeshauriwa na kuweka distance vile tumeshauriwa, lakini hutokeaga makosa mengine tu mahali fulani. Na sisemi ufanye makosa, lakini nasema hata ikikupata maambukizi. Paulo hakwenda kuchokoza nyoka. Paulo alienda kutafuta kuni, na nyoka akawa yuko hapo katika hizo kuni, akatokeza akamuuma Paulo mkono. Paulo hakwenda kuchokoza nyoka. Nasema hata unapoambukizwa bahati mbaya, kama vile Paulo aliumwa na nyoka kibahati mbaya, kuna njia za Mungu twaweza zifahamu, tutumie na tushinde hata hilo jaribio. Haleluya. Paulo akajielewa yeye ni milki ya Mungu kwanza, akaelewa yeye ni mtumishi wa Mungu, akaelewa kwamba yeye anamwamini Mungu. Mambo hayo matatu yakiwa ndio yaliyojenga ufahamu ndani mwako, basi utakuwa we hauna wasiwasi hata unapotembea hapa duniani. Sisemi ukatafute ugonjwa, sisemi uwe careless, sisemi usijichunge, jichunge, maana Mungu wetu hajaribiwi. Huwezi kwenda kuchukua sumu ukunywe kwa sababu amesema hata tukila vya kufisha havitatudhuru. Hiyo si sawa, si imani ya sawa. Imani ya sawa ni kuwa mwangalifu pia, kuwe mwangalifu maeneo yako yote. Lakini nasema hata ukiambukizwa kwa bahati mbaya, ujue kuna njia za Mungu aweza tumia na ukashinda pia hilo jaribu. Nasema hata hili utashinda, maana kuna mengi tumejaribiwa nayo na tumeshinda. Tumeshinda malaria, tumeshinda typhoid, tumeshinda dengu, tumeshinda chikungunya, tumeshinda hata Ebola. Hayo magonjwa ya kutisha yote tumewahi yashinda hapo mbeleni. COVID-19 nasema pia hili tutashinda. Haleluya! Kwa sababu tunazijua njia za Mungu. Njia ya Mungu ya kwanza niliyokuambia, unapoona kwamba umeambukizwa, chukua simu haraka, pigia mwokofu mwingine aliyesimama katika imani, kubaliana na yeye kwa ajili ya uponyaji wako. Haya napata wapi? Mathayo 18:19. Wawili wenu wakikubaliana hapa duniani kwa neno lolote na waombe, mimi Mungu nitafanya. Mungu anafanya kutokana na makubaliano ya watu wawili waliomwamini Jehova, waliomwamini Mungu na uweza wake. Musa akazijua njia za Mungu. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe njia ya pili ambayo unaweza tumia na ukawa wewe unaishi na kushinda kila jaribu ambalo linainuka juu ya maisha yako. Kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa 10, Psalm chapter 46 and verse number 10. Zaburi 46 na mstari ule wa 10. Kuna kitu pale tunaweza tukakiangalia asubuhi ya leo na kikatusaidia katika fundisho hili ambalo tumekuja kujifunza Asubuhi ya leo. Mungu akubariki kwa kuchagua kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Biblia inasema, acheni mjue ya kuwa mimi Mungu nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Acheni ili mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitatukuzwa katika mataifa, nitatukuzwa katika nchi. Katika nchi na katika mataifa leo watu wanahangaika, watu wanalia, watu wanasumbuka, maisha yanakaa ni kama ambaye hayana mwelekeo kwa sababu ya shida iliyoinuka juu ya nchi. Mungu katika neno lake asubuhi ya leo anasema acheni, acheni. Anaambia watu ambao wameshughulika, watu ambao wanang'ang'ana, watu ambao wanasumbuka, anawaambia acheni. In Kiingereza anasema be still. Acheni inamaanisha ya kwamba quit striving, yaani mwache kusumbuka, mwache kung'ang'ana. Dunia inang'ang'ana kwa sababu maisha yametubadilikia leo. Mambo yanaonekana ni kama ambaye hayaendi vile tunafikiria. The Lord is saying to you, acha. Bwana asifiwe sana. Quit, wachana na kila kitu ambacho ulikuwa unafanya. Sisemi ya kwamba sasa ukae tu bure usijishughulikie, hapana. Kuna vitu vinaendelea katika akili zetu asubuhi ya leo. Kila mtu anafikiria sasa hii shida nitaishinda vipi? Hili jambo litatupeleka wapi? Wengine wametoa taarifa kwa vyombo vya habari na kwingineko ya kwamba maybe by the end of this year tutakuwa malaki ya Wakenya wamekufa na COVID-19. Sasa watu wamepewa shughuli katika akili zao kufikiria ni vipi ambavyo kutaenda hii dunia. Lakini Mungu anasema acheni, nanyi mtajua kuwa mimi ni Mungu. Nitatukuzwa juu ya mataifa, nitatukuzwa juu ya nchi. Acheni. In other words, anasema nipisheni mimi, niacheni huko mbele, nyinyi rudini huko nyuma. Mmeng'ang'ana ya kutosha. Sasa ni wakati anasema acheni. He is saying find rest in me. Anasema pumzikeni, pumzikeni ndani yangu. Kuna hali ya kusumbuka wanadamu wanapitia asubuhi ya leo, lakini huna sababu ya kusumbuka katika neno lolote. Mungu anasema acheni. God is saying leave it unto me. Hauhitaji tena kung'ang'ana, niachie mimi. Yeye kwa nini aachiwe? Kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Yeye ni mfalme ambaye hakuna la kumshinda asubuhi ya leo. Mara nyingi tunang'ang'ana na mambo kwa sababu hatujamwangalia Mungu muweza wa yote. Wakati mwingine hata tunafika mahali tunamtilia Mungu shaka, tunaona ni kama Mungu hawezi kutusaidia katika neno hili. Isaya 50 na mstari wa 7, Isaya anatabiri anasema, najua Bwana atanisaidia. Kwa nini munakuja kushindana nami? Anayetaka basi na aje tupambane. Lakini anamaliza kusema najua Bwana atanisaidia. Ana hakika kwamba Mungu amejitolea kumsaidia kwa sababu yeye kwanza ni miliki ya Mungu. Watu ambao ni miliki ya Mungu, na nimekuja kuongea nanyi asubuhi ya leo, acheni kusumbuka, mpisheni Mungu mbele. Wacha Mungu aingilie kati mambo haya ya COVID-19. Mungu akitangulia, hakuna jambo litakaloshindikana katika hii dunia, maana yeye ni muweza wa yote. Haleluya! Find rest in God, pata pumziko katika Mungu. Huna sababu ya kuhangaika tena. Mungu anapatikana. Isaya anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Tuna Mungu ambaye anapatikana, hatutumikii Mungu ambaye hapatikani. Haleluya! Mungu anapatikana kwa wale wote wanaomtafuta asubuhi ya leo. Mungu anaitika kwa wale wote wanaomuita asubuhi ya leo. Kwa nini kung'ang'ana peke yako? Na kuna yule amejitolea kwa kutusaidia kama wanadamu tunaoishi hapa chini ya jua. Hebrews, Waebrania 13 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba twathubutu kuongea kwa ujasiri, twathubutu kuongea kwa ujasiri Ya kwamba Bwana ndiye msaada wetu. Haleluya! Kwa sababu hiyo hatutaogopa neno lolote, twathubutu kuongea kwa ujasiri. Hawa ni kina nani? Ni watu ambao wana uhusiano na Jehova, ni watu ambao Mungu kwao ni Baba, ni watu ambao ni milki ya Mungu. Anasema twathubutu, twathubutu. Haleluya! Sisi hatuogopi. Kwa maneno mengine, hatuogopi, tunasema kwa ujasiri ya kwamba Bwana ndiye msaada wetu. Asubuhi ya leo sijui nani ni msaada wako, mama, mzee, kijana unayesikia hapo popote ulipo. Mungu je, ni msaada kwako? Waibrania 13:6 anasema twathubutu, twathubutu. This is the confidence that we have that the Lord will help us, ya kwamba Bwana atatusaidia. So twathubutu, hatuogopi, tuna ujasiri na mambo haya. Sijui asubuhi ya leo kama unanielewa, but this is what I came to say, ya kwamba find rest in God, pata pumziko katika Mungu. Wacha kusumbuka, wacha kuhangaika katika mawazo yako. Unaamuka asubuhi na ujui by jioni kama utakuwa umefikwa na maambukizi. Nasema nenda kwa shughuli zako za siku bila wasiwasi, kwa sababu Bwana ndiye msaada wako. Na mtu akikuuliza ujasiri wako wapata wapi, mwambie mimi ni milki ya Mungu. I am the Lord's possession. Ni maneno ambayo Musa anayaongea katika Exodus chapter 33, kutoka mlango wa 33 na mstari wa 13. Musa anamuuliza Bwana ya kwamba ikiwa wewe ni Mungu na umeniita katika kuwatoa wana wa Israeli huku na kuwafikisha nchi ya baba yao, natamani unihakikishie ya kwamba hautaniacha, utaenda pamoja nami. Kama hutaenda nami, basi sitaki kutoka hapa. Na Mungu anamhakikishia Musa, anamwambia wewe umepata kibali na pamoja na taifa lote la Israeli mmepata kibali machoni pangu, nitakwenda pamoja nanyi. Nataka ujue kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo umepata kibali asubuhi ya leo cha Mungu kwenda pamoja na wewe katikati ya maambukizi ya COVID-19, katikati ya shida na dhiki ambazo zinawapata wanadamu. Kuna wanadamu ambao wanathubutu asubuhi ya leo kusema ya kwamba Bwana ndiye msaada wetu, Bwana ndiye anayetupigania, Bwana ndiye anayetulinda, Bwana ndiye anayetusaidia. Asubuhi ya leo elewa ya kwamba hauko peke yako ndugu, hauko peke yako mama, lakini kuna kitu wapaswa kufanya, wapaswa kupumzika katika yeye. Napoongea habari za kupumzika katika Bwana, siongei ati ukae nyumbani ulale tu, usifanye kazi, usifanye hivi na vile. Fuata maagizo tunayopewa na serikali ya nchi, sawa, lakini lazima tule, lazima tushughulike na mambo fulani. Nasema kwa maneno rahisi ya kwamba kupata pumziko katika Bwana ni kumwachia yeye apigane vita vyetu, ilhali sisi tunaendelea na maisha kama kawaida. Tutakuwa tukifanya nini wakati tunapumzika? Tutakuwa tunainua mikono yetu na kuliadhimisha jina la Bwana peke yake. Imefika majira ya kwamba tusipigane wenyewe, tumuinue yeye ambaye anatupigania vita vyetu. Naongea habari za watu kumwabudu Mungu katika majira kama haya. Tunapomwabudu Mungu, twaonyesha heshima mbele zake, twaonyesha ukuu wake, twamuinua kwa sababu yeye anastahili kuinuliwa. Haya ni majira ya watu kuingia mahali pasirini na kuliadhimisha jina la Bwana. Sahau shida zinazokupata, ingia mbele za Bwana, muinulie Jehova mikono yako, hata kama umefikwa na maambukizi. Nataka nikuonyeshe mtu katika Biblia, jina lake Ayubu, ambaye alipoteza vitu vyake vyote, akapoteza jamii yake, lakini alipomaliza haya yote aliingia mahali pasiri pa Bwana na kuinama na kumwambia Bwana, uhimidiwe, maana nalikuja uchi na nitarudi mbele zako uchi. Na kaliinua jina la Bwana Mungu wake. Kwa sababu gani? Alielewa mahali pake pa kupata pumziko ni katika ibada katika Bwana. Hatupumziki kwa kulala nyumbani na kuangalia habari zinazoendelea Hiyo haitakupa pumziko, kwanza itakuhangaisha. Habari zimenenwa nyingi mpaka watu wameenda wakatabiri ya kwamba the worst is still to come upon Kenya. Haya yote yametabiriwa na tumeyasikia, yanasumbua mawazo yetu. Ni wakati wa kufuta kila kitu ambacho tumesikia katika vyombo hivi na tuanze kumwangalia Mungu anayeweza mambo haya. Kuna Mungu ambaye ameapa kutusaidia. Mungu ambaye tunahusiana naye amejitolea kutetea maisha yetu. Itagharimu watu ambao wamemjua Mungu wao, itagharimu watu ambao wana uhusiano na Mungu wao kupumzika katika Bwana. Go and worship the Lord this morning. Ingia mahali na umwabudu Bwana asubuhi ya leo. Utamwabudu Bwana kwa njia zote zile ambazo umefundishwa hapo awali, katika nyimbo za kumtukuza, katika kutulia tu na kusoma neno lake. Ni wakati wa kutulia tu mbele za Bwana, nasema ni wakati wa kufanya yale ambayo yanatupasa. Wakati huu watu wengi wamekimbia maeneo ya kuabudu, watu hawaabudu tena. Mungu ametuita tumwabudu hata na vipawa vyetu. Watu hawatoi tena zaka zao, hawatoi tena sadaka zao kwa Mungu, wamejitenga na ibada. Shetani ndiye anayetusukuma hapo mahali tujione kwamba sisi hatuna tena nafasi ya kufanya hayo yote, maana hatupokei tena pesa, hatujui tena hii shida itaisha lini, tukitumia hizi tuko nazo kutakuwaje? Shetani anatusukuma hapo ili tufike mahali atumalize kabisa. Usikubali kudanganywa na shetani. Nasema pumzika katika Bwana, na kupumzika ni kwamba endelea kumwabudu Bwana, toa sadaka zako, toa fungu zako za kumi, fanya ibada mbele za Bwana, ingia pamoja na jamii yako, omba hapo nyumbani, someni neno la Mungu, msifuni Bwana. Haleluya. Saa nyingine mimi nawekaga tu kanda nyumbani na tunacheza na watoto wangu tukimtukuza Jehova, kwa sababu bado Mungu anaitwa Mungu. Hata katikati ya mambo haya naweza nikamtukuza Bwana kwa jinsi hiyo. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Kwa Musa Mungu alimjulisha njia zake, kwa wana wa Israeli akawaonyesha matendo yake. Njia za Mungu nimekupa mbili: kubaliana na mtu hata katikati ya maambukizi. Ya pili, pumzika katika Bwana. Jinsi ya kupumzika ni kwamba mwabudu Bwana katika hali zile zote ambazo tulikuwa tukimwabudu kabla tufungiwe kwenda kanisani. Mungu akubariki asubuhi ya leo unapomwabudu Mungu katika jinsi hizo zote. Jifungie hapo nyumbani, omba na watoto wako, omba na mke wako, omba peke yako tu pale nyumbani, lisifu jina la Bwana tu kipekee. Toa sadaka zako kwa kanisa lako asubuhi ya leo, na fungu zako za kumi peleka kanisani kwako. Ile njia mchungaji wenu amewapea, tumia hiyo na Mungu atakubariki. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema. Naitwa Pastor Ruwa. Bwana akusaidie katika maeneo haya, ukae ukimwabudu Bwana siku zote unazoishi hapa chini ya jua, na Mungu atashughulikia shida zako. Barikiwa, uwe na mchana wa baraka. Baba wa mbinguni, nabariki watu hao walionitazama kwa jina la Yesu Kristo, juma lao likabarikiwe na wote. Bwana ukawalinde na kila aina ya maambukizi, kila dhiki zote zikaondoke mbele yao, maana wewe Bwana umeenda mbele yetu na kututengenezea njia. Utukuzwe na uabudiwe kwa juma la baraka. Kwa jina la Yesu tuomba haya na kuamini, amen. May the Lord bless you. Tukutane kwa ibada nyingine hapo baadaye. Barikiwa sana. Amen.